Nawaeleza hili mfahamu ile hatari tunayoipitia sisi, lakini mimi sikunyamaza, niliendelea kusema. Na tulitukanwa sana kwenye mitandao, vibaraka hao, Mayahudi hao, wanatumika na Marekani hao, hao wanafiki hao. Lakini tulikwenda na mwisho tulieleweka. Na yale tulikuwa tukiyasema kwamba jamani, kwa haya mnayokwenda nayo, wasiokuwa Waislamu wanaweza kutusaliti sisi na wenye mamlaka kwa kujifanya hawajui tofauti baina ya Muislamu huyu na Muislamu yule. Yoyote atakayevaa kanzu au mwenye ndevu au mwanamke amevaa jilbab atahesabika gaidi hata kama si gaidi. Na vijana wa Kiislamu watateswa, watauawa. Na jihadi gani hiyo ya nyinyi kulipua hapa na kulipua pale, kisha mwakimbia mkawaacha wake zenu? Ndio jihadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mkaleta uvunjifu wa amani katika nchi. Na kweli walijikusanya huko Amboni kwenye mapango, wengine wakaenda Kibiti, wengine wakaenda wapi, wengine wakaenda wapi, lakini ilikuwa sio jambo la kuunusuru Uislamu. Na ndio maana hata yule Abubakar al-Baghdadi kule kwenye dola yake ya Iraki na Sham, sisi tuliwaambia yule anatumika na Mossad. Mossad, shirika la kijasusi la Kiyahudi, lamtumia kuwagawa Waislamu na kuziharibu nchi za Kiislamu. Nataka kuwauliza nyinyi mashabiki wa Abubakar al-Baghdadi, mpaka mkala kiapo cha utiifu, yuko wapi Abubakar al-Baghdadi? Mbona haitetei Gaza na inamalizwa? Au jihadi shaisha? Nyinyi mwatukufurisha sisi makafiri, sisi wanafiki. Au wamesema Saudia, Saudia nchi ya kikafiri, nchi ya kinafiki, ya kizayuni. Gaza yapigwa mpaka yaisha yote. Nyinyi mko huku mnakula mapilau, machapati, chai za maziwa, nyinyi na wake zenu. Mbona hamwendi kutetea Gaza? Mbona hamwendi kuwatetea watoto wa Gaza? Hamna nauli? Semeni tuchange misikitini, mtafika. Kafeni nao. Mbona mwataka Saudia iingilie kati na ile ni nchi ya kikafiri? Nchi za Kiislamu mbona haziingilii? Au Waislamu nyinyi wenye uwezo wa kupigana, mbona hamwendi kupigana? Mwalaumu tu. Lakini ni mpango ulikuwa umetengenezwa wa kuwavuruga vijana wa Kiislamu. Leo sitaki kulizungumzia jambo hilo na kuwasakama huko, na wakumbusha tu kwamba sisi katika jambo la ufikishaji haki na ukweli tumezisabilia roho zetu, kwa sababu siku ya kufa ni moja, wal mautu wahidu wal asbabu mukhtalifa. Kifo ni kimoja tu, sababu tu ni tofauti. Yule kafa kwa kugongwa na gari, kapata ajali, yule kanywa sumu, yule kauliwa, yule kafa na malaria, yule kafa suna nini, sababu tofauti tofauti, lakini kifo tu basi.